Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaki unijibu, lakini ukiangalia huku mbele kuna kitu naona imepungua. Sijui mwenyewe mnaona? Mnaona wazazi? Ni watoto wako kidogo. Sijui mmewapeleka wapi? Watoto hawako.
Wamesilimishwa.
Wengine?
Kuna baadhi ya watoto wetu hapa wamesilimishwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tutaomba Mungu. Leo tulikuwa tukijifundisha juu ya Holy Spirit wa Mungu, ya Mungu vile inakaa ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifundisha watoto. Tutaomba
Watarudi.
Watarudi kwa imani. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuimbe I am a
Fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I gonna stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender. I gonna sing a song and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I gonna stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender. I'm gonna sing a song and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I gonna stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender. I'm gonna sing a song and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I gonna stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender. I'm gonna sing a song and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I gonna stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender. I'm gonna sing a song and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I gonna stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender. I'm gonna sing a song and then I do like this, like this, like this, like this, and like this.
Good. Asanteni. Aya, memory verse. Latifa.
Praise the Lord. Amen. Praise the Lord once more.
Amen.
My name is Latifa Musa. I have a memory verse. Matthew 6 verse 18. It says, "You are fasting many not be seen by other Father will cruelly reduce you." Praise God once more. My name is Kudram Shai and I have a memory verse. John 16 verse 33, it says, I have told you those things so that in me you might have peace in this. Thank you.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
I have a memory verse for the book of Exodus chapter 34 verse 28. It says, Moses was there with the Lord 40 days and 40 nights without eating bread or taking water. Thank you. Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Colossians chapter 3 verse 23. It says, whatever you do, work at it with all your heart, as working for the Lord, not for masters.
Praise God. My name is Yvonne and I have a memory verse from the book of Mark chapter 11 verse 9. It says, Hosanna to the Son of David. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna to the highest.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
I have a memory verse from the book of Luke chapter 4 verse 15. It says, He told you in the synagogues and was praised by everyone.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Psalms chapter 65 verse 7. It says, Who still the noise of the sea, their waves and their talent of their people.
Praise God. Praise God once more. My name
Lilian Kimani. I have a memory verse. Isaiah 61 verse 11. It says,
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumpigie makofi. Amen. Mtoto anakuja kusema hapa ni ngumu hata kwa sisi wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo watoto wetu wakisema mwapongeze kwa makofi nao watafurahia. Si mnaona hata watoto wanataka kusema, hata sina kitu wanataka kusema. Yeye anamuuliza, tupigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hii ni changamoto kwetu kanisa. Naomba kwamba tuliangalie vizuri. Tunaposema kwamba tuwafundishe watoto wetu maadili, haya ndio mambo huwa sometimes yanatukuta ama tunapambana nayo. Na si ajabu pengine wao waliosilimishwa, pengine wazazi wao wanakuja kanisani, si ndio? Si ajabu. Sitaki nitaje majina, lakini Mungu atusaidie. Kwa hivyo hii si namba yetu ya watoto. Namba yetu ya watoto nafikiri imefika 78, ile ya juu kabisa. Tulikuwa tuko karibu na 80, lakini tulikuwa tunafika 80 sometimes. Kwa hivyo naomba tuwatafute watoto wetu ili kwamba tumuone Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa sawa? Na hata si watoto peke yake, hata watu wazima pia. Wengine wameanza ku. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Ndio maana tunataka kufanya injili. Tarehe ngapi? Tarehe 26 mpaka tarehe 28 tutakuwa na mission hapa ili kwamba tutafute watu tuendelee kulizidisha kanisa la Bwana. Na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya watoto hawa ambao Mungu umewezesha kufika Bwana katika nyumba yako, katika kanisa lako. Tunawaombea Bwana nguvu yako Mungu. Ikiwa leo Bwana amejifundisha juu ya Roho wako Bwana Mtakatifu kushuka, Roho wako Bwana akawashukia ndani ya maisha yao, ili Mungu kawatie nguvu mpya, ili Baba wanapoendelea kukutumikia Bwana ukawe kiongozi wao, ukawaelekeze katika njia zinazokupendeza, kwa sababu Bwana mwaminifu. Tunawaombea ulinzi, tunaombea afya njema, tunaombea Bwana hata kwa wakati huu wa mvua, Yesu kazidi kuwalinda na kuwakinga na kila aina yote ya maradhi ndani ya maisha yao, ili Bwana ukatukuke, maana Kristo unastahili. Zaidi ya yote walimu na hata na wazazi, Bwana tunawakabidhi kwako mikononi, kawatie nguvu mpya, neema yako Bwana ikawatoshe, ili jina lako Bwana ikatukuke, maana Kristo unastahili. Tunaomba haya kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tupate kina mama.
Oh, sawa. Maji ni ya nani?
Tusipoteze wakati tafadhali.
Ni ya nani mama maji? Fanyeni haraka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mbele yenu tunaona wamama wengine wako na uniform tofauti, hawajakuwa hivi siku zingine. Kwa hivyo tuna nyimbo tunataka kuimba, walioimba jana watainua mkono na basi wataombewa, na wengine naona hawajafika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtatuzuia radhi, kisha mchungaji utawaombea kwa sababu ya kazi ya Mungu, na zaidi ya yote katika kanisa zote. Sasa tunawatambua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo Walikuwa wanafanya. Kuna masomo tulianza Januari, wamesoma mpaka hivi juzi na wakaenda mtihani na wakapita, ndio maana wamevalishwa nguo hizi. Bwana Yesu asifiwe. Hawajakuwa kama vile wanakuwa tena. Sasa hii watakuwa na sauti nyingine kwa sababu ya upako wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hii tulipeana ya kwanza.
Unaweza soma hayo maneno, haina shida. Badala ya kuimba ukikosea time inaenda.
Ukienda mtu mmoja inatakana watu watatu, na ukienda bila uniform unapigwa faini kuanzia nguo mpaka kitambara itakuwa ni 400 ndio ukae kwa mtihani kwa hizo meeting zetu. Sasa mimi nimekuwa nikitembea peke yangu kuanzia Januari mpaka imefika mwezi wa 6. Hata mimi nimefurahi, nimepata partner na nimepata watu nitakuwa nikiwaambia saa nyingine nikiwa na shughuli zingine natumana waende. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hatutakosa kupata vitu ambazo zinasemekana nje kwa sababu ya kanisa zetu, tutakuwa tukipata. Bwana Yesu asifiwe. Asante.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Basi kama kanisa tunashukuru kwa ajili yenu na kuchukua wakati kuendelea kupata mafundisho mbalimbali. Na mimi nilishuhudia pale jana Mikindani mukiweka ahadi, sitaki niwakumbushe. Na mimi niko hapa kuziangalia kama mtakuwa mnazifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio nimewekwa kuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo naomba tushirikiane ili kwamba tumuone Mungu akizidi kuwatendea makubwa na ajabu kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya watumishi wako hawa ambao Bwana siku ya jana walishikwa mkono na Baba Askofu kwa ajili Bwana ya huduma ya wamama, ili Mungu wakazidi mfalme kuitenda Bwana kwa utukufu wako. Nalo tunaomba kwamba Bwana wakiwa wamekuja Bwana kushukuru wewe siku hii ya leo, naomba uwepo wako na kwako Bwana zikawe juu yao zaidi ya leo ndani ya tukiwa mfalme siku ya leo tunasherehekea Bwana kumbukumbu ya kuja kwako Bwana Roho wako Mtakatifu. Baba, naomba likatendeke ndani ya watumishi wako ya kwamba huduma watakaoifanya Bwana Roho wako akawaongoze wakawape neema na kibali katika jina la Yesu Kristo. Wanapochoka Bwana kwa ajili ya Bwana kukutumikia, wape neema na nguvu na ushindi, ukawatangulie katika kila jambo, ili jina lako Bwana likapewe sifa na adama, maana hakika Bwana unaweza. Ndani ya yote Bwana ukawawezeshe Bwana zile ahadi waliweka Bwana Yesu, ukazidi kuwakumbusha kila masaa na kila dakika, ili Bwana wakaendelee kutimiza sawa sawa na utukufu wa jina lako, maana Bwana mwaminifu. Kama kanisa Bwana tunawapokea, ili Bwana wanapoanza kazi Yesu kazidi Bwana kutenda makubwa na ya ajabu kwa utukufu wa jina lako, maana Kristo unastahili. Tunawapokea Bwana katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba na kuamini. Amen. Tuwa congratulate, makofi mazuri. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza mwana. Ah, Yesu anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza. Basi karibuni katika huduma not only ya kina mama lakini kwa kanisa lote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si tumewakaribisha, si ndio? Amen. Mwaka ujao pia wengine mfuate njia hiyo. Teacher Nelly, Bwana Yesu asifiwe. Not Teacher Nelly but Teacher Winnie. Teacher Nelly uko tayari kwa chama, si ndio? Uko kwa chama, si ndio? Yeah? Oh, sawa sawa. Madedo, Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri ni wengi bado mama, bado kuna kazi ya kufanya, si ndio? Naomba kwamba tufuate hayo maagizo ili kwamba sote, ukiwa ukuwezesha kuvaa hii, kuna ile ingine pale, ile ya green. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote inafanya kazi ya Bwana. Karibuni.
Wa baba, tuje tumwimbie Bwana. Kina baba wa leo.
Bwana na baba wa leo, mtafuteni Bwana, kwa maana yeye anapatikana, yeye anapatikana, yeye anapatikana, mtafuteni.
Sasa niende nikacheze basi. Sasa hakuna watoto pale. Nishacheza tayari. Wale ni
Naona mbali sana ng'ambo ya bahari, Kanaani tutaingia kwa nguvu za Bwana. Naona mbali sana sana ng'ambo ya bahari, Kanaani tunaingia kwa nguvu za Bwana. Naona mbali sana ng'ambo ya bahari, Kanaani tunaingia kwa nguvu za Bwana. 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 Nimechagua njia hii, si kwa kushurutishwa. Nimechagua njia hii, si kwa kulazimishwa. Mimi Kanaani tutaingia kwa nguvu za Bwana. Kanaani tunaingia kwa nguvu za Bwana. Naona mbali sana sana ng'ambo ya bahari, Kanaani tunaingia kwa nguvu za Bwana. Naona mbali sana sana ng'ambo ya bahari, Kanaani tunaingia kwa nguvu za Bwana. Naona mbali sana sana ng'ambo ya bahari, Kanaani tunaingia kwa nguvu za Bwana. Kanaani tunaingia kwa nguvu za Bwana. Kanaani tunaingia kwa nguvu za Bwana. Nimechagua njia hii, si kwa kushurutishwa. Nimechagua njia hii, si kwa kulazimishwa. Mimi Kanaani tunaingia kwa nguvu za Bwana. Kanaani tunaingia kwa nguvu za Bwana. Kanaani tunaingia kwa nguvu za Bwana. Kanaani tunaingia kwa nguvu za Bwana.
Tuamke basi msifu Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
Mapenzi yako Bwana kupatikana katika nyumba yako siku ya leo. Najua Bwana una lengo na sababu ya kila mmoja aliyepata nafasi kuingia katika hekalu lako. Wewe Mungu, makusudi yako yatendeke katika maisha yetu, kwamba tumekuja Bwana tuhudumiwe nawe, ukaweze kuhudumia Bwana maisha yetu kwa namna ya kipekee. Bwana, anza kutuhudumia, ukiendelea Bwana kutuponya magonjwa ndani ya maisha yetu, utuondolee mahangaiko yote ambayo Bwana tunapatana nayo katika dunia hii. Wacha siku ya leo Bwana tukutane nawe, kwamba siku ya leo Mfalme ikawe ni siku ile Bwana utaendelea kutupumzisha mizigo yetu ile ambayo tumeendelea kuibeba siku baada ya siku. Bwana, tunaitua kwako msalabani. Basi tawala sasa katika ibada hii, na uwepo wako Bwana utembee pamoja nasi hadi tamati. Mwana wa Mungu, tuendelee kuona utukufu wako ukitutakasa, ukituosha, na zaidi ya yote tukuone hata katika ujumbe wako wa siku ya leo.